Wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata. Ni kuhakikishie Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tuhakikishie vile vile watumishi wa bunge, kuna vijana wapya hapa wameingia. Sisi kama dada zao tutahakikisha wanafanya kazi bora na nzuri kwa ajili ya taifa hili. Lakini zaidi tuhakikishie wanachadema nchi nzima, tutafanya kazi mliotutuma kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru wewe, nimshukuru katibu bunge na timu yake, na nikishukuru chama chetu, kwa sababu kupitia chama chetu ndipo tumepata fursa hii ya kuwakilisha watu wengi ambao wana imani na sisi. Asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi Mheshimiwa.
Timiza hilo. Yanayojiri mengine yote yataweza kuzungumzwa kwa wakati mwafaka.
Yarejea
Katika neno letu la shukrani tumesema dhahiri kabisa kwamba tunakishukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tuteua sisi watu 19 kutuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwasemea Watanzania na chama chetu pekee. Sasa mengine kama yalijiri yakaenda yakarudi yatazungumzwa kwa wakati mwafaka.
ndio kusema kwamba mmesalimu amri na muweze kuwawakilisha wananchi kimsingi.
Asante. Sio msemaji wa chama, mimi ni mbunge mteule. Asanteni sana.